Yeah, ni God. This is true story. Maneno ya STY MOX. Mamangu alinibeba tumboni miezi 9 bila kujijua wala kujisikia, na baada ya kunileta kwa hii dunia alinileta nikiwa nimekumbatia mkono wangu wa kulia, kumaanisha maisha mkononi mwangu. Na baada ya kupita ile stage ya uchanga, hata nilitoka mchangani nikanguru up nikawa mzima, nikajua maisha ni kung'ang'ana. Nikitafakari ya babu naona ni true, ndio nimekaa mdhuru. Aliishi kuniambia opportunity comes once, but sikuwaijua maana ya hii maneno. Ni tangu election uchumi umekuwa high, nikicompare na last 10 back years, naona ni kweli wananchi tunaumizika. Sijui tuandamane na Dettrex na sabuni za sawa kwa bunge, kwani nikicheki wanacheza dirty games za kuwachafua. Wengine wanajifanya player ndio tucheze kama Messi, na ili hali wakiulizwa points za kuscore kwenye ziko hawajui. Nakumbuka wengi wakisema vote for me, change forward, but naona ile change tu wamefanya, wanabadilisha tu suti, na ili hali kwa nchi hakuna mabadiliko. Itabidi tuchague mapolitician vipofu ndio wasipatwe na hofu, tukila haki yetu. Wenye hekima wanafaa watumie bongo na wasikule hongo, ndio nchi maintain kwa hali ya kuheshimika. Ni kweli ni hatia kwa maskini wenye fana dreams, kwani wangediscover kitu expensive nation inge import, but wakidai also nation ina inherit maskini kwa kutowajali. Watu wenye wako na vision kaa hawa tunafaa tuwahando, ndio chenye wako nacho wakishia kwetu nation ina develop. Ni kweli Kenya imekuwa blessed na corruption, ili discover about new currency, but change haikuchange. Ndio ukiangalia pale nyuma ya noti ya so mbili kuna wazee wana vest cotton na nation ina import mitumba. Ndio game yenye inachezwa. Ni kweli Kenya inabaki kwa ukabila na ufisadi, unyakuzi wa mali ya umma ndio wanauma, but kwetu sisi ni kilio, kwani wanatuzika tukiwa uhai na ili hali tuna haki zetu. Tunadai watu waaminifu wenye wanasaidia Kenya kudevelop, ndio tubaki na peace, sio kiss. Mau Mau walipigania haki zetu, ndio tubaki na freedom na peace yenye tuko nayo. Kapenguria 6 akina Jomo Kenyatta sitawahi wasahau, walivumilia makali na mateso ndio tupate amani na uhuru yenye tuko nayo. But since 1963 Kenya imepata mabadiliko nyingi, zingine zinabadilika nchi kuirudisha nyuma. Juu tangu Kenya import vaccine, wajawazito wanadai maternity due to lack of facility. But God of favor tutue kwa hii century, kwani hata tukitoa kodi kotini si wakubwa wanaziweka kwa koti, but kule ushago mahasura wanalia njaa, kwani kwa mashopu wamejaza na madeni. But najiuliza ile rangi nyeupe kwa bendera inawakilisha peace, hiyo peace tulipeleka wapi? Kwani umwagaji wa damu na ukosefu wa nidhamu ndio inatutawala. But najua Kenya itapata change tukishirikiana tu, yeah, tukishirikiana tu. Maneno ya STY MOX, true story.